Ni huzuni ambayo imetawala kwa wanafamilia ambao wamepoteza wapendwa wao katika mazingira ya kutatanisha. ITV imefika nyumbani na kuzungumza na wanafamilia.
Mnamo tarehe 25 majira ya saa 5 asubuhi, rafiki yake Antony alikuja pale nyumbani na kumchukua, wakasema wanasafiri, wanatoka kidogo. Mahali alipokuwa anaenda mimi hakuniambia, lakini alisema anasafiri, wanatoka kidogo. Mpaka ilipofika tarehe 29 majira ya saa 9 nimetoka kazini, nimefika nyumbani, nikaanza kumtafuta kwa message. Nilivyoanza kumtafuta kwa message, sikuona message yake ikiwa imeenda tiki mbili. Mpaka sasa sisi hatujui ndugu zetu walipo, huko walipo wako salama na wamechukuliwa na nani.
Aliondoka kuelekea kwenye biashara zake kama kawaida. Kufika tarehe 29 na tulikuwa tunawasiliana kama siku zote hizo kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29 mida ya saa 7 ndo mara ya mwisho nimewasiliana naye. Nilimpigia hakupokea. Niliona tu ni hali ya kawaida, anaweza akanitafuta kwa akiwa sawa. Mimi ni mama ambaye nimeachwa na watoto watatu. Mtoto wangu wa mwisho ni mchanga. Hapa nilipo ni mzazi. Mama Samia, popote ulipo, popote utakaposikia taarifa hii, tunakuomba utusaidie. Mume wangu arudi. Sijui pa kuanzia.
Tulipata taarifa tarehe 29 kutoka kwenye magurupu mbalimbali, gari ya ndugu yetu ilirushwa kwenye mitandao. Tulivyoenda kupata uchunguzi, tulibaini kweli ile gari ni yenyewe. Tulianza safari kutoka Tarime kuelekea eneo la tukio Nzega. Tulibaini kweli gari ni yenyewe. Tulienda kituo cha polisi Nzega ili kupata usaidizi. Tulienda kuvunja ile gari, walitoa watu wakaenda wakavunja ile gari. Kwenye gari tulifanikiwa kupata nguo zao na viatu vyao na vitu vingine baadhi kama miswaki na vingine. Lakini pale ndipo tuliprove kweli ndugu zetu hawapo, wamepotea.
Wanafamilia hawa wanaiomba serikali kusaidia kupatikana kwa ndugu zao ambao ni tegemezi kwao na wengine wameacha watoto wachanga.
Namuomba serikali tusaidie baba yetu arudi. Sina mengi ya kuongea, msaidie bibi yangu baba mtoto wake arudi.
Kwa ajili ya kuweza kuwapata ndugu zetu wakiwa wawili, Siza Mwita Keheta diwani ambaye jina lake limetoka sasa hivi kwa ajili ya uchaguzi, na rafiki yake Antony Moseti. Ndugu zetu hawapatikani. Kwa hiyo hali yetu ya kifamilia kwa sasa hivi kwa ujumla, hadi ya mandugu na nini, tunaendelea na uchunguzi, lakini vile vile hatuko sawa.
Hata hivyo, ITV imezungumza kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya Tarime, Meja Edward Gowele.
Siza ndio namfahamu, ni diwani wa Ganyange aliyestaafu, yaani ambao muda wao umeisha na anajua alitia nia tena. Sasa kwa kuwa tukio limetokea Nzega, ni rahisi sana taarifa in detail wakanayo Nzega, ila mimi nilikuwa sijapata taarifa rasmi, ila kwa kama ameripoti polisi hapo, ni cheki na RPC anaweza kukupa taarifa zaidi. Niseme nikatoa taarifa bila haina uhakika, ila Siza namjua kweli, alikuwa ni diwani wa kata ya Ganyange.
Kutoka hapa katika eneo la Bomani, wilaya Tarime mkoani Mara, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.